Kitu ambacho pia kinawahusia wanafunzi, saa nyingine huwa pia ni mambo ambayo hawayaangalii wakiwa wana apply.
Mhm.
Kitu cha kwanza nilipokuwa pale nikitaja mambo ya public na private, haya ni mambo ambayo saa nyingine huwa hawaangalii, mtu anachagua tu private hivyo, ama kama ni college ameona college imeandikwa in other ministries na bado akaichagua, kisha baadaye akaja akasema hakupata msaada wa kiserikali.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So ni mambo ambayo lazima aangalie kwanza.
Oh.
Kisha ikija kwenye mambo ya cluster weight sasa, kunazo zile cut off za 2023 za universities ambazo ndio zinafaa kama kumpa advice yule mwanafunzi.
Mhm. Mhm.
So akiangalia tuseme ameona cluster weight zake ni 35, yani atakuwa apply engineering.
Mhm. Mm.
Na akiangalia 2023 kila university ina cut off tofauti tofauti. Na hizi cut off tena pia watu wana assume kwamba pengine ni KUCCPS ndio imeset hizi cut off.
Mm. Mhm.
Actually hazikusetiwa na sisi, zilisetiwa na wale wanafunzi walioingia last year.
Kulingana na
Na wale competition ilivyokuwa. So akiangalia TUM, akiona cut off ni 36, ajue kwamba ni mwanafunzi wa mwisho mwenye aliingia last year alikuwa na hiyo 36 points.
performance iliyokuweko. Mm. Mm. 36.
So akishaona tayari zake ni 35, ni ile manake kumuhusia kwamba hapa tayari competition ilikuwa iko juu, it is risky yeye kuchagua option kama ile.
Mm.
Lakini sasa pengine akiona Pwani ama Taita Taveta ama any other university ameona ni 34 ama 33, basi na yake ni 35, hapo kidogo yuko safe kuchagua option kama ile.
Mm. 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 Mm.
Maanake hata competition tuseme ikienda juu kidogo this year, bado atafikiwa na marks zake ziko juu.
At least
So ndo hayo mambo watu tunaambia wanafunzi wakichagua lazima waangalie zile universities na wahakikishe kwamba ni university ambayo either wameifikishia cut off yake ama wameipita.
Amepita.